Rais Dr. Mwinyi ameeleza hayo kupitia hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla katika sherehe za mahafali ya 19 ya Chuo Kikuu cha Zanzibar, Zanzibar University, iliyofanyika Tunguu, Mkoa wa Kusini Unguja. Ameeleza kuwa vyuo vilivyopo nchini lazima vishike usukani katika kukuza ubunifu na viwe tayari kushiriki katika kubuni mipango muhimu ya maendeleo kwa taifa.
Navihimiza vyuo vyetu vikuu na taasisi za elimu ya juu zilizopo nchini kuendelea kuanzisha programu mpya ambazo ni muhimu kwa utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya nchi yetu na mahitaji yaliyopo katika soko la ajira. Vyuo vyetu lazima vishike usukani katika kukuza ubunifu na viwe tayari kushiriki katika kubuni mipango muhimu ya maendeleo kwa nchi yetu.
Amefafanua kwamba serikali imeshatangaza dhamira ya kuifanya Zanzibar kuwa ni kitovu muhimu cha biashara na teknolojia ya habari katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ili kuweza kulifikia lengo hilo, vyuo vikuu lazima viwe mstari wa mbele katika kutoa mafunzo na kufundisha programu tofauti zinazohusiana na fani hizo. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Mwinyi amevikumbusha vyuo mbalimbali nchini kuendelea kufanya utafiti ili kuwezesha jamii kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili katika mazingira yanayowazunguka.
Na kuhimizeni wafanyakazi na wahadhiri wa vyuo vikuu vilivyopo nchini kuweka mkazo wa kufanya tafiti mbalimbali kama ni njia muhimu za kutafuta ufumbuzi wa changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo na kurahisisha utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameupongeza uongozi wa chuo hicho kwa juhudi wanazozichukua kwa kushirikiana na serikali katika kuandaa wataalamu na viongozi wa ngazi mbalimbali katika kipindi cha miaka 19 tangu kilipoanza kutoa hitimu baada ya mahafali ya kwanza kufanyika.
Shukrani maalum natoa kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar kwa juhudi mnazochukua na ushirikiano mnaotoa kwa serikali katika kuandaa wataalamu na viongozi wa ngazi mbalimbali kwa kipindi hiki cha miaka 19 tangu chuo hiki kilipoanza kutoa wahitimu baada ya mahafali ya kwanza kufanyika.
Naye mkuu wa Chuo Kikuu cha Zanzibar Mhandisi Dr. Abdulkadir Uthman Hafidh ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ushirikiano wake katika kukiendeleza chuo hicho ambacho kimefanikiwa kutoa taaluma kwa wanafunzi wengi nchini na ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla.
شهادات للخريجين. أقف أمامكم لأتشرف بتقديم الشهادات لأبناء الخريجين.
Kwa upande wake, kaimu makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Haruna Nsubuga amesema katika mahafali hayo 19 jumla ya wanafunzi 617 wamehitimu kupitia fani mbalimbali, wakiwemo wanawake 345 na wanaume 272 kwa ngazi ya astashahada, stashahada, shahada, shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu.
A total of 617 graduates, out of them 343, 345 representing 55.91% are females and 272 representing 44.08% are males, will be conferred with certificates, diplomas, bachelor and master degrees.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.